Chochote ambacho mimi unataka mimi nifanye nini, niko tayari Abi. Usinifanyie hivyo mwenzio, please.
Afu unajua Shabani, vijana kama nao hajaokoka, yani ni yuko tu maisha yake yote ni hivyo tu.
Kwa shida mimi ni kuokoka ama ni nini Abi?
I don't No, you need, okay, before kabla, kwa sababu Biblia inatuambia apate mke amepata nini?
Niambie basi.
Kitu chema, malizia.
Kitu chema, kitu chema, kitu chema.
Na mke mwema anatoka wapi?
Anatoka kwa Bwana nini?
Sasa wewe mtafute kwanza Bwana upate wokovu, afu utamtafuta mke mwema because mke mwema is not only Abi, unaelewa?
No, kwa hiyo
Sasa wewe eti bado anafanya miziki ya kidunia. You need God
Abigail, sorry kwanza.
before it's late. Amen.
Abi sasa
Kwa hiyo mwisho wa Mungu ndo hawezi kuwa kwenye mahusiano na mtu.
hey bro.
Yeye anatakiwa kwanza kumpata Mungu, kumtafuta Mungu na ajiweke vizuri na Mungu. Mungu atampa huyo mke mwema. Basi mke ni nini? Kitu rahisi tu.
Abi si ndo nakuja kujieleza hisia zangu kwako. Kwa hiyo hapo ni kumtafuta Mungu ndo barrier ambayo iko katikati yetu.
Sasa kwangu tena kwenye TV, yani wewe you need a God.
Kwa hiyo
Mimi ninaona you need a God.
Abi, I know
You need a God. Nishaona hiko kitu, namhitaji
Jamani, but
nitafanya hivyo basi Abi, ni promise
Mungu sana.
inatosha, inatosha, inatosha bana.
basi, ni promise basi Abi. Ni promise Abi, nikifanya hivyo if I have to find myself, I need God.
Unamhitaji Mungu sana.
So
No, silie mwanangu. Mwanangu silie. Tuko kwenye TV mwanangu. Unajua ni interview tena mbali bro. Usilie juu ya Abigail, unajua atakuelewa siku moja, tutaongea naye taratibu. Nitaenda naye DM mwanangu, nitaenda naye DM, nitaongea naye mimi, atakuelewa mwanangu. Usilie bosi. Yes bana, mambo vipi watazamaji? Karibu sana, hii hapa ni Son TV. Mimi ni Shabani Osée Ngena S Money. Kiongozi pekee aliyeingia madarakani alafu akamaliza muhula bila kulaumiwa na mtu yeyote. Ndo mimi hapa. Kutokea Portland, Oregon, niko na Amri the Genius tena. Kama kawaida ni msanii ambaye tumezoea kukutana kwenye exclusive mbalimbali. Leo nimekutana naye tena tupige mastori. Nadhani tuna mengi ya kumuuliza, maana yuko kimya siku hizi, ana chochote ambacho anafanya kuhusiana na kazi yake ya muziki. Mambo vipi?
fresh.
Poa?
Niko poa.
Nyama?
Unyama mwanangu.
Shosho kabisa.
Shosho.
Amri the Genius. Ni siku nzuri nyingine ambayo tumekutana. Labda uniambie hali ikoje ya maisha na mambo mengine yanasemaje kwanza, tuanzie hapo.
Bro, hali iko fresh, tunamshukuru Mungu, tunapumua.
Okay.
Yeah, na mambo mengine tunaamini atakuwa sawa tu ambayo hajakaa sawa.
Yeah.
Thank you.
Thank you so much. Yeah, watazamaji tuko hapa nadhani ni maeneo fulani tumechill na tumepata kinywaji kidogo ila tuko bien. Niko na Amri the Genius hapa. Tunapiga mastori kama kawaida. Nadhani leo ni siku nzuri. Yeah. So, Amri the Genius. Ninao mengi ya kukuuliza. Yeah, so nataka tupige mastori kidogo kuhusiana na kwanza muziki, ndio tutaanzia hapo. Muziki wako umekaa kimya kwa muda mrefu. Plani yako iko aje? Umepanga nini?
Ndugu watazamaji, mnamuona Shabani? Nifuatilia hata kwenye mitandao ya kijamii. Eti nipo kimya. Sijaachia ngoma mbili soon hapa mimi. Nimeachia audio mbili Shabani. Nenda ukaziangalie bro. Siko kimya. Au sijaachia video mpaka video ndio inakuwa inaonyesha kwamba mtu yupo active. Hebu nipe vigezo vya kuwa active basi. Nijue leo kwamba ukifanya hivi ndio upo mtandaoni sana.
Nimesema hivyo kwa sababu unajua msanii mtu ambaye anakuwa yuko active kama kawaida, na moja ya vitu ambavyo vinakuwa hapo ni kweli ni kuachia ngoma. Umeona? Lakini unaachia ngoma hasa kwenye page yako ya Instagram, au uendelee kuipush ile ngoma yako. Au zile ngoma zako umesema ni mbili.
Mbili, ya okay. Kisema kweli, unajua sisi wasanii ambao tuna vipaji vikubwa. Sasa hii generation yetu Gen Z tunakuwa na kitu kama vile kujisikia fulani yani. Ukiangalia kwenye mitandao waimbaji ambao hawana watu wote tunaona, tunajua anayejua na asiyejua. Ambao tunaona kabisa hawa bado wanapush kwa kasi mambo mengi, yani wako active sana. Sasa ambao tunajua tunaweza hata muda wote, hata tukiwa usingizini. Tuna hiyo hali, lakini so far so good, tutaiga. Itabidi tuige ili twende sawa na gisi industry yetu inataka tuwe.
Okay, afu na ngoma yako kati ya zile mbili kuna ngoma moja imenikosha sana. Ile sijui na dunda fulani, sijui ni mapiano ile.
Ipi hiyo?
Ile ambayo uliposti ya kwanza ile.
Oh, unasema ile inasema how I feel when I'm around you. Bro, ngoma kali ile. Mimi mwenyewe naoga naisikia nasema Unajua nishapata comment mpaka watu wanasema bro, wewe sio Mkongomani. Ah, hapana, hapana. Utatuambia sawa. Lakini bro, siwezi kubadilisha man. Originally kabisa 100% mimi ni Mkongomani. Ni vile tu tunajiadapt na muziki unavyotaka siku hizi. Unajua Afrobeat is about taking over pamoja na mapiano, kwa hiyo tunajitahidi hata kama mtu akisikia saundi tu anasema huyu wa wapi huyu? Unaona? Kwa hiyo tumejitahidi, tunapambana nini? Si unajua?
Mapokezi unayoonaje?
So far so good. Unajua binadamu wana tabia kupokea kitu vizuri kishatoka na video. Kwa hiyo zile ngoma zangu mimi naamini ziende vizuri, inabidi watu niwatengenezee na video kadhaa nini. Unaona zile ngoma ili ziende sawa, inabidi nitengeneze video ya ngoma zote mbili. Ndio watu watakuwa na ile kuzingatia. So, unajua bado hatuwezi kusema kwamba tupo chini, lakini hatujafika mbali sana. Ili watu wakuzingatie, wanataka waone na wewe mwenyewe mwenye ngoma ulivyo perform kwenye kutengeneza video. Kwa hiyo so far mimi naona ni sawa kwa audio kufika pale ambapo zimefikia sio mbaya, lakini video zinakuja.
Okay, hongera sana kwako na mapokezi ni mazuri kama nilivyoona. Ya mambo yatakuwa vizuri tu taratibu, nadhani ya mwendo ni mzuri na mapokezi ni mazuri sana. Sawa. Amri the Genius, tuzungumzie kidogo tu kwa ufupi sakata lako na Nare, nadhani lishapita, lakini nataka pia nikuulize ilikuwaje kwanza mpaka mkafikia hadi kushushana ngoma na kwa nini mlifikia pale? Na niona comments nyingi sana kule kwenye Instagram, watu wengi kukulaumu, hata master wetu ambao tuko nao walikulaumu sana. Ilikuwaje mpaka ukachukua maamuzi?
Kitu ambacho nataka nizungumzie kuhusu sakata la mimi na Nare, tena narudia tena, nishasema kwenye interview nilifanya mwanzoni na Didas, ni kwamba ili ngoma ishushiwe YouTube sio wajinga. Ndio maana wewe Shabani leo uweze na tu nani YouTube na uweze enda kusema nataka nishushe ngoma ya huyu na ya huyu, kama za kina Chris Brown, za kina nani tunazishushaga kila siku. Lakini wao wanaangalia, wao wanapeleka request before wao ku withdraw ngoma, waga wanaangalia wewe uliyetuma ngoma kwamba una hii ngoma yangu, naona huyu mtu fulani akaniibia. TV ya Shabani imeniibia, Sun TV imeniibia kitu fulani, content yangu. Watu wa YouTube watakaa, watachukua ile content yako unasema umeibiwa na ile ambayo unasema kakuibia. Watazilinganisha. Wakiona kama kweli kuna sehemu umeibiwa, watashusha ile ngoma. Wasipoona wewe ulienda kustaki, wewe kuna uwezekano wa akaunti yako ya YouTube, akaunti yako na kuingizia hela kufutwa. Kwa hiyo unapokwenda kustaki kitu, kuwa na uhakika. Fanya utafiti, kuwa na uhakika, kwa sababu ukienda tofauti, wale jamaa wako hawana wachezi, wako very straight. Yaani ukizingua watakuumiza wewe. Sasa ulienda kustaki. Kwa hiyo nilivyopelekea, walikaa wakaangalia, ilichukua masaa kuishusha kwa sababu walijiridhisha pia. Lakini baada ya muda, unajua sisi ni familia na tuliongea, dogo alinicheki na nini tukayamaliza. Ya, nikaona sio mbaya, nikaenda kuongea na jamaa, mimi na jamaa tumeyamaliza kando, kwa sababu na wao wana insist kwamba huyu mtu unaweza kumtafuta bado mkaongea na haya mkayamaliza na ngoma zote zikaendelea kuwepo mtandaoni. Kwa hiyo tulikaa tukaongea kiroho safi, nikaamua kuishusha. Unajua mimi nikiamua kufanya kitu sijali kwamba baadaye huyo mtu ataenda kusema nini huko ambako anaenda. Lakini mimi niliamua kufanya kiungwana kwa sababu nilimpatiaga warning, but yeye akafikiri labda niko natania. Sasa ikabidi nifanye vile ili watu wajue kwamba niko serious na nilijua tu watanijaji. Alafu kitu ambacho mimi nitaongelea tu kwa ufupi ni kwamba nyinyi watangazaji acheni ushabiki. Nyinyi ni watangazaji wa wasanii wote. Niliona kuna mtu ananishambulia sana huko mitandaoni, Amuri umekosea, umefika mbali, sijui nini. Bro, acheni ushabiki. Tuma mashabiki waongee. Wewe mtangazaji unaanza kuonesha huko na upande. Kwa hiyo mimi naanza kujua mtangazaji fulani ni mshabiki wa mtu fulani. Hiyo haikuwagi. Nyie ni wetu sisi wote wasanii. Mwe mnatutreat iko. Yaani tuko sawa sawa. Ya hicho ni kitu ambacho nataka kuongelea. Lakini kuhusu ile sakata tushalimaliza, ngoma isharudi. Sisi kapenda endelee kuviongelea ongelea, unajua.
Okay, na mimi sitamani tuliongelee sana, nadhani hilo linaeleweka. Ila tu nimeshangaa hapo ulipotaja kidogo kuhusu pengine kuna watangazaji wana ushabiki, hapo sijaelewa. Inakuwaje mtangazaji anakuwa na ushabiki? Haijawahi kutokea hiyo ndugu yangu.
Ni kwamba yeye anaamua kuvaa viatu ambavyo havimuhusu. Wewe nimevuta ngoma ya mtu fulani. Aya sasa mashabiki zake wengi walinifuata, please rudisha ngoma na mimi nitafuta za kwako. Mimi nilikuwa nacheka tu sasa, aya kazivute za kwangu. Unaona? Lakini nikaanza kuona sasa mpaka Wasanii kadhaa walinifuata, naelewa wasanii wanaumia kama wasanii, lakini mtangazaji wa TV fulani ambaye mimi nakuwa namheshimu ajui behind kila kitu kwamba kuna nini kilikuwa kinaendelea huku katikati yetu. Yeye anaingia tu na kuanza kutoa hisia zake hadharani. Hata kama ni ushabiki, uweke kimya kimya. Hata wale watu waandishi wa habari mnawaona wa professional wanakuwa na washabiki, lakini siku timu yake itapigwa atakaa pale kutangaza tu timu imepigwa na aoneshi hisia. Hata kwa anaonyesha hisia hadharani. Nyinyi ni watangazaji, mtusupport sisi wote equally. Unaona, nimemuumiza mtu fulani, nimemshusha ngoma yake, wewe njoo niulize sababu. Usije kama kuanza kunilaumu mimi nimemshusha kwa nini. Hiyo inaonyesha unakuwa upande fulani. Unaona ndugu zetu. Kwa hiyo tujaribu kufanya vitu kiprofessional bro, unaona, tujue nini tunafanya, tunachotaka tunafanya kinataka nini. Kwa hiyo hizo ni TV zao walizifungua kwa malengo yao, lakini waache hivi vitu. Yeah, waache hivi vitu. Sitaki kuwataja lakini wanajijua, waache hivi vitu.
Sawa sawa. Watazamaji, kama unavyoona tunaendelea kupiga mastori na Amri the Genius. Nadhani ni msanii ambaye anafanya poa na tuko live hapa, tunapata kinywaji kidogo na tunapiga mastori, au sio bwana? Hii hapa ni SonTV, subscribe ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila wakati. Amri the Genius. Nishafanya na wewe mahojiano mara kibao sana. Nadhani sijui hata ni mara ngapi leo. Na wewe ndo msanii pekee tuko na wewe upande huko wa Oregon. Msanii ambaye tunakutegemea sana kwa hii state.
Hakika.
Sasa ningetamani kujua sasa status yako ya mahusiano. Nadhani sijawahi kukuuliza hili swali tangu tuanze kuhojiana. Nataka kujua Amri the Genius, uko single, uko kwenye mahusiano, una mke au imekaaje status yako ya mahusiano?
Guys, simuona Shabana wewe nitafuta. Hapa sasa niseme ili nilaumiwe kwamba sijasema ama kwa nini nimesema. Kiukweli hujawahi kuniulizia kuhusu hilo swala. Hujawahi kuniulizia na mimi si mind. Kiukweli nipo kwenye mahusiano kama sipo kwenye mahusiano. Kwa sababu unajua unaweza kumpenda mtu afasa akaa hakupendi. Kwa hiyo ukajikuta mbona kama mimi nampenda, najihesabu kama nipo kwenye mahusiano naye, lakini yeye kumbe kama hajakuelewa au hujamfikishia hisia zako kwake, inakuwa kwa clearly nitasema sina mtu. Wanataka kunitafutia yote, lakini kuna mtu ambaye roho yangu haijawahi, yani sijawahi kuwa na amani kila nikikutana naye, picha zake, sauti yake, unaona, yani waga ananikosha kabisa yani. Hii naweza kufungukia. Ananikoshaga kabisa. Yani silalagi, nakuwa najiuliza nitaanzia wapi. Nakuwa na ile uoga na nini. Lakini afadhali umeniuliza, kwa sababu kisi umeniuliza sasa nategemea wewe ndio utakuwa ule njiwa wangu fikisha salamu. Kuna mdada. Mungu wangu.
Hebu kabla tujaenda mbali, unazunguka sana bosi. Kuna mdada ambaye unampenda.
Ndio bro.
Sasa huyo dada ambaye unampenda labda ni nani? Unasema mimi kama njia nataka kufikisha salamu. Na hata watazamaji pia ni mashahidi.
Acha nikuwekee kitendawili utegue. Kuna dada fulani nani ni mwimbaji wa gospel bro. Ile unaponiuliza kuhusu najisikia kama nilie bro.
Wow. Mwimbaji wa gospel, mwanangu usilie. Mwimbaji wa gospel ambaye unampenda.
Ni mwimbaji wa gospel bro. Huyo demu yani ameumbika. Anaimba vizuri bro. Ana hiyo sauti. Ni mwimbaji wa gospel man. Si unajua mwimbaji wa gospel lakini.
Nawajua tunao wengi sana, tunao wengi ambao ni masingo pia ambao hawajaolewa. Nikisema masingo inamaanisha hawajaolewa. Sasa labda ungemtaja bosi kwa sababu
Nguvu zinaanza kuniisha bro.
subiri kwanza mwanangu. Sasa unampenda mwimbaji wa gospel na wewe ni msanii. Ngoja tuanzie hapo, sijakuelewa kidogo. Sasa huyu mwimbaji wa gospel kwanza, kabla hujajibu hilo swali, hebu mtaje kwanza ni nani?
Bro. Acha mimi nimwage maji tu bro.
Ni nani labda huyo ambaye unampenda kiasi kwamba unakosa nguvu? Alafu tena ukizingatia wewe ni msanii, yeye ni mwimbaji wa gospel.
Bro, hapo ndo akili inaponiishia hapo, sijui hata ni mwimbaji wa gospel bro. Anaitwa nani? Mfikishie tu.
Mtaje bosi, mbona kama unaogopa? Mtaje kwa sababu ukimtaja hapa kwenye social media,
Nilionayo kwake bro. Yaani sijui hata nianzie wapi bro.
maana ukimtaja hapa kwenye TV itamfikia bosi, itamfikia.
Hii interview ishie tu hapa. Una uhakika?
Kwa sababu hapa mimi na uhakika tunatazama na watu wengi.
Sisi nikayaharibu bro. Sisi nikayaharibu akasema ningemfuata mwenyewe binafsi nini?
Unajua bosi, mtaje bosi kwa sababu ataangalia interview. Mimi nina mashabiki wengi ambao ni wasanii pia, waimbaji wa gospel wananifuatilia, so na mimi nitakutana na hii interview.
Nikuulize, unamjua dada ambaye anaitwa Abigail? Unamjua huyo dada anaitwa Abigail?
Abigail.
Abigail unamjua?
Abigail Asukulu, Abigail nani?
Bro, kumbe unamjua bro, unamjua.
Mwanangu unampenda Abi?
Bro, Ndo roho yangu. Yaani mimi silalagi bro. Niko na mwazo usiku kucha, sina amani.
Damn guys, nime surprise kidogo. Jamaa anasema nampenda Abigail Asukulu. Bro, are you serious? Unampenda Abigail? Na unajua yuko single.
Bro. Yaani ule ndo roho yangu bro. Yaani mie niko, yaani wanasemaga 50,000. Niko tayari mimi nitazitoa. Mimi nitazitoa.
Sasa nini kinakufanya usimwambie labda ukweli?
Sijui bro, sijui hata nianzie wapi, sijui. Ni vile tu yani sijui yani. Unajua anakaa mbali huko alafu ukiangalia mimi na yeye kuko kama kuko sijui, lakini
au ni kwa sababu ni mwimbaji wa kwaya, wewe ni msanii wa Bongo?
Labda inaweza kachangia, lakini unajua hivi ni vitu ambavyo sija kumfikishia nini. Unaona? Labda sijui kama anaweza asijaji akaelewa tu, unaona? Huwezi kujua bro, lakini mimi roho yangu haina amani bro. Yaani yule mwanamke namwangalia wewe mwenyewe unamuonaga. Unamuonaga aje? Toto kweli unamuonaga aje? Unamuonaga aje?
Unajua ni mtumishi wa Mungu, siwezi kumjaji sana kihivyo, lakini
Mungu sawa, ameumbwa na udongo bro, ni mtoto mkali, sema tu ni wana, ni mtoto mkali.
Haya poa. Unajua Abigail ni rafiki yangu sana, ni mwimbaji ambaye nishawahi kufanya naye hata interview hapo nyuma.
Uniambia hapo. Unajuana naye bro?
Yeah, Abigail nishawahi kufanya naye interview. Sasa nataka tufanye kitu kimoja, nitampigia simu. Pengine unajua TV inakuwa na nguvu sana. TV ni chombo ambacho kina nguvu sana. Naweza kumfikia. Nataka nimpigie Abigail simu then nimwambie kuna mtu anampenda hapa. Tusikie majibu yake, maana ukishindwa kumwambia mtu unajiumiza mwenyewe. Tumpigie simu au sio?
Bro,
Are you ready?
Bro, nisaidie kama unaweza bro, maana mimi sijui bro. Si kama ndio umeharibu man. Si kama ndio umeharibu nini? Kuna njia nyingine nipitia, sielewi. Guys, nasikia kulia.
Bro, usilie mwanangu, usilie mwanangu. Watazamaji, huyu hapa ni Amri kabisa, unaona anasema mimi nishangaa, anasema nampenda Abigail. Nataka nimpigie mtumishi wa Mungu Abi. Ngoja nimtafute hapa Abigail. Nimpigie simu tumsikie Abigail atasema nini, kwa sababu kuna mtu amempenda, au sio bana? Nime surprise kwa mara ya kwanza. Na unajua mtumishi wa Mungu alivyoumbika na Mungu alimpendelea kwa namna moja au nyingine. Ngoja tumpigie Abi hapa. Tuone kama atapokea Abigail. Uwe na bahati apokee. Inaita watazamaji, inaita. Tumsikie Abi atasema nini, mtumishi wa Mungu kutokea Kentucky. Apokee Yesu eh. Jamaa una bahati. Anapokea. Hello?
Hello.
Mtumishi wa Mungu, shalom, shalom.
Hello. Shalom.
Unaendeleaje?
Habari. Tunamshukuru Mungu ni mwema sana. Za kwenu?
Ni nzuri, tunamshukuru Mungu pia hatujambo.
Amen.
Naam, uko live hapa kupitia Son TV.
Niko live.
Uko kwenye interview right now.
What is going on?
Kuna jambo nzuri nataka tulizungumze kidogo hapa.
Okay, what's going on? Kuna nini?
Unajua wewe ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Ya, na mtumishi wa Mungu linapotokea jambo lolote la kusaidia pengine kiroho na kimwili anakuwa tayari, au sio?
Ndio.
Sasa bana, niko kwenye interview hapa na ndugu yangu fulani ambaye ni msanii. Katika mazungumzo yetu nikafikia kumuuliza pointi kuhusu mahusiano.
Msanii?
Ya, akasema labda yeye hana mahusiano sasa hivi, lakini ni mtu ambaye huwa anampenda sana Abigail Asukulu.
Anampenda mimi, anapenda huduma.
Anampenda Abigail, yani anakupenda wewe. Yani anapenda wewe, yani awe na wewe kwenye mahusiano. Sasa nikasema kwa nini hujamwambia? Nikasema no. Kama hajakwambia basi mimi nitakupigia simu hapa, pengine anaweza kupata fursa ya wewe naye kuongea.
Ni ajabu kweli. Ni hatari.
Uko tayari kuongea na huyu kijana au vipi? Kwa sababu ameniambia hapa, amenielezea hisia zake eti mimi nikufikishie, nikaona no. Tuko hapa kwenye interview, tumalizie hapa hapa.
Kwa hiyo amekuja kusema mambo anayojisikia kwenye TV, si ndio?
Alisema labda anaogopa kutokana na wewe ni mtumishi wa Mungu. Vipi, uko tayari? Nimpe simu au vipi?
Tusikie. What's going on?
Mwanangu, unajua hii ndo nafasi kubwa umepata uongee na Abi. Pengine ukitumia fursa hii vizuri atakuelewa. Unajua ni mtumishi wa Mungu ambaye anaheshimika. Hebu tumia fursa hii kuongea naye.
Hello?
Hello, shalom.
Shalom wanajibu nini?
Unajibu shalom.
Oh, shalom, shalom. Sasa Abi, Yaani mimi nimeamua leo nimwage maji, yani nimwage ugali na kila kitu, unajua kwa sababu yani mimi sijielewi nilikuwa najisikia juu yako nini. Unaona? Yaani mimi niko tayari yani. Chochote ambacho wewe utataka mimi nifanye, niko tayari kufanya tu, ili mradi niwe na wewe, kwa sababu unajua nikaa na hii siri miaka nenda miaka rudi. Sina amani. Sasa swali linakuja, kwa nini nijitese? Na leo naona nimepata chance ya kuulizwa swali kuhusu mahusiano. Nikasema uvumilivu kanishinda tu. Nikaona bora tu nifunguke. Kwa hiyo mimi mwenzio nakuzimia tu. Yaani niko tayari kama niku chochote ambacho utataka mimi nifanye yani. Unaona? Mimi niko tayari. Bro amekata simu.
What?
Amekata simu bro.
Amekata kweli au ni network mwanangu? Basi elewe.
Bro amekata simu bro. Nakwambia nini? Umeharibu Shabani. Ah.
Ngoja nijaribu kumpigia.
Shabani ameharibu.
Usiwe na shaka mwanangu, usijali.
Ah.
Usijali, najua nampenda Abi. Mtumishi wa Mungu, lakini ngoja nimpigie. Naona ana type hapa, anaandika message, ananiambia oh, sorry, eti ngoja nimpigie tena. Anazingua udada mbona? Ya huyu hapa ni Abigail kama unavyoona ndugu zangu. Lakini jamaa usikate tamaa ndugu yangu, usikate tamaa.
Wewe ndio umeniharibia bro. Wewe ndio umeniharibia.
Abi,
Halo?
umeua mtu na pressure, ulikata simu nini?
Mimi sielewi kwa nini apeleke mambo kama nayo kwenye TV.
Abi.
Anahitaji maombi. Nilizani mnapiga, he needs some prayer maybe.
Oh God.
Anakuelezea hisia zake, kwani wewe sio binadamu? Lakini Abi, msikilize kijana wa watu. Unajua kuna maisha ya utumishi na maisha ya mahusiano pia. Kuna maisha baada ya utumishi.
Chochote ambacho mimi unataka mimi nifanye nini, niko tayari Abi. Usinifanyie hivyo mwenzio, please.
Alafu unajua Shabani, vijana kama nao hajaokoka, yani ni yuko tu maisha yake yote ni hivyo tu.
Ko shida mimi ni kuokoka ama ni nini Abi?
I don't No, you need okay before kabla, kwa sababu Biblia inatuambia apate mke amepata nini?
Niambie basi.
Kitu chema, malizia.
Kitu chema, kitu chema, kitu chema.
Na mke mwema anatoka wapi?
Anatoka kwa Bwana nini?
Sasa wewe mtafute kwanza Bwana upate wokovu, afu utamtafuta mke mwema because mke mwema is not only Abi, unaelewa?
No, kwa hiyo Abi ni kwamba unanipiga chini ama shida ni kwamba sijamtafuta Bwana, nikimtafuta Bwana nirudi tena?
Mimi kukupiga chini mimi sikuelewi. Kwanza mimi sielewi. Umesema wewe ni msanii wa nini? Unaimba kwaya? What's going on? Wewe kwani
Abi, mimi naimba hizi nyimbo zetu hizi za kawaida tu. Hizi nyimbo za kawaida.
za kawaida ndo zipi? Kwa nini wewe usichukue muda wako kuanza kumwimbia Mungu?
Hapo swala linakuja kwamba maana mimi nikianza kumwimbia Mungu mambo sawa nini? Kwa sababu mimi nataka
Yaani si hata kwangu, is because yani maisha yako yenyewe yatabadilika. You need to find a before you find a woman of God.
bana
Abigail, subiri kwanza, samahani kwanza. Yani
Mtafute Mungu.
Abi, it's not like that.
Asinitafute mimi, atafute Mungu, atafute pesa. Mwanamke atampata aliyeokoka.
Abi pesa zipo Abi, kama ni pesa, pesa zipo Abi, niambie kitu kingine basi. Au kuokoka basi.
Unatakiwa kuokoka, tafuta wokovu.
Alafu baada ya wokovu basi tutakuwa pamoja au si?
Unajua hizi ni siku za mwisho hizi. Alafu unajua kama vijana wanakufa sana, lakini ni kama hawajaelewa elewa wapi anakoelekea.
Abi, tusiongelee basi habari za kufa.
You need a God.
Sasa mimi nikikufa leo na,
You need a God.
I know, najua na I need God, but Abi,
Na si, wewe unamhitaji Mungu na wewe Mungu wangu sijui hata niseme nini Yesu.
niko hapa kwa express feelings zako Abi. Please, mbona unabadilisha statement?
Kwanza umeendaje huko kwenye TV wewe?
But it's not like sasa hisia zingezipeleka. Unajua mapenzi ya kweli sio ya kujificha nini.
Mungu wangu.
Nimeamua kujiweka tu wazi nini, unaona?
Abi.
Unaona, maradhi wanasemaga mficha maradhi huwaga yanamuua nini.
Eh, yani
Na nimepata chance leo ya kudeliver message.
ila Shabani wewe.
Abigail, Abi.
Abi,
Nitetesha basi.
Unajua sio vibaya mtumishi wa Mungu au kijana yote kumfikishia mtumishi wa Mungu ujumbe sasa akileta hisia zake kwake, unajua eh?
Bwana mi sijapenda. Huko mtandaoni tena jamani. Nyie bwana, nyie mna mambo yenu. Mm.
Abi. Sasa sikiliza. Unajua kama mtumishi wa Mungu ungechukua nafasi hii kumponza hata kijana, labda kumshauri aokoke, labda anaweza
Mimi kiukweli mi namshauri aokoke.
ndipo ataokoka, lakini anatakiwa apate nafasi.
Kwa Abi, kwa mimi nikiokoka tuko sawa. Nikiokoka tu
Shida sio kuwa sawa na mimi. Wewe ukiokoka tu maisha yako yataenda kuwa sawa. Kwanza wewe binafsi.
najua
Unajua hauwezi kumpenda jirani yako na wewe ujipendi kwanza, kwa maana Bible inasema mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe, si ndio?
Oh my God.
Abi,
Naona yamekuwa mahubiri sasa.
Yaani wewe you have to find yourself first. You need a God.
oh my God.
Kwanza unafanya miziki ya kidunia inakusaidia nini?
Nisha find myself already. Abi, Abi, sio hivyo.
Kwa nini usijoini hata kuokoka uanze kuimba kwaya kanisani?
Sio.
Wewe si ungekuwa hata mpiga ngoma kanisani.
Oh God.
Abi, Abi.
Abi,
He need God. No,
Ah, sawa.
it's
unajua kwenye kitabu cha unapoteza muda mwingi hivyo.
Oh my God.
Kwenye kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi 2, soma ule mstari vizuri, unakuambia usifuatishe namna ya dunia hii. Unaelewa? Sasa wewe eti bado anafanya miziki ya kidunia. You need God
Ah, Abigail, sorry kwanza.
before it's late. Amen.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ndo hawezi kuwa kwenye mahusiano na mtu.
Abi, sasa hey bro.
Yeye anatakiwa kwanza kumpata Mungu, kumtafuta Mungu na ajiweke vizuri na Mungu. Mungu atampa huyo mke mwema. Basi mke ni nini? Kitu rahisi tu.
Abi, si ndo nakuja kujieleza hisia zangu kwako. Kwa hiyo hapo ni kumtafuta Mungu
Sasa kwangu tena kwenye TV, yani wewe you need a God.
ndo barrier ambayo iko katikati yetu. Kwa
Mimi ninaona you need a God.
Abi, I know
You need a God. Mimi nishaona kitu, unamhitaji
Jamani. But
nitafanya hivyo basi Abi, ni promise
Mungu sana.
inatosha, inatosha, inatosha bana.
basi, ni promise basi Abi. Ni promise Abi, nikifanya hivyo, if I have to find myself, I need God.
Unamhitaji Mungu sana.
So as soon as nimekamilisha hivi vitu viwili, naweza
Ah, basi
Una
angalau nikapata nafasi, au sio hivyo Abi? Niambie basi, ni promise basi. Ni promise tu basi.
kukupromisije mimi na kuomba tu uokoke, unanielewa? Kwa maana mi sijui kama unajua Kanani yako ni ipi.
So
Mi nahisi bado uko jangwani, wewe bado uko Misri, huyu bado yuko Misri.
oh God, Abi, ongea hata neno moja basi. Mbona nitajiua basi, nitajiua tu.
Mimi ni neno hapa, wewe acha kusema mambo ya kujiua. Unajua kujiua ni dhambi.
sasa ni kwa ajili
Abi, kwa nini basi unanifanyia hivyo basi?
Vijana wana pepo ya kujinyonga, nyie acheni
yako Abi.
Abi, if I die today, just you are the reason.
hizo mambo.
You're the reason.
Hapana, mimi ukifa leo mi sitokuwa reason. Reason ni kwamba utajirahisishia mwenyewe maisha na maisha yako ni muhimu sana.
Abi, just kwa basi
Unajua ukifa leo utahatarisha familia yako.
niambie hata kitu kimoja, neno moja tu basi ya kunifariji. Neno moja basi ya kunifariji Abi.
Neno moja la kukufariji, Kanani yako inakusubiri. Kwa jitahidi utoke huko Misri,
Abi, what is hey.
Unajua tuko kwenye interview hapa sasa.
Abi, I told you bro.
jitahidi utoke Misri.
Ah. Ah.
Abi.
For real, abe. Kwanza anapelekaje mambo huko?
Ah,
Unajua nyinyi mna masiara sana.
kwa kweli
Anahitaji Yesu huyu.
umenivunja moyo sana Abi. Unajua ungempata moyo pengine alafu tukamaliza DM kidogo, lakini hapa
No,
umetoa mahubiri pahali ya kuheshimu hisia zake.
nyinyi mnanishangaza ba. Wewe mi nitakata simu, mi siwaelewi. Kwani mnaendaje kwenye TV?
Abi, mtu Abi, mtu mwenye mtu
Ah, no way. Hapana, nyewe.
Abi, everybody deserves somebody, Abi, please.
Sasa wewe unamhitaji kwanza Mungu, kwa maana bado upo Kanani, upo Misri, natakiwa uende Kanani.
Okay, basi mimi niko tayari, nitafanya hivyo basi. Niambie basi nirudi baada ya hivyo.
Yeah, so you find a God first.
Amekubali kuokoka, amekubali kuokoka.
Find a God first.
And then I can come back.
Yeye aokoke kwanza, sio hata kwangu, yaani Mungu atakupa kile anachostahili.
Asha ni Abi, ni wewe, hakuna mtu
Ah ah.
Yes.
mwingine Mungu atanipatia zaidi yako Abi.
Sasa wewe umejuaje kama ni mimi? Si ndo majanga ya Mungu na mtume.
My roho yangu yenyewe inani, my soul, my like everything, my mind, everything is just telling me that you are the one.
Haya ndo majanga. You need a God. Unajua kumpenda mtu sio ndo kwamba utamuoa, unajua hivyo?
Mimi niko tayari kama ndoa ndo shida.
Hapana, sio hapana.
Kama ni 50K mimi niko tayari.
Hapana, hizo 50K zote mnapeleka wapi? We mimi sina maji.
No, it's
Jamani, jamani, naona Abi
Watu wana masiala jamani. Nachotaka tu kusema jamani, huyu anahitaji wokovu. I don't know, sijui kama ni nani, lakini kitu ninachotaka kumwambia anahitaji wokovu.
Abi, si ndo wewe sasa pamoja basi
That's it.
Ataokoka kupitia wewe.
ungenisaidia sasa.
Na huyo aende akapiga ngoma kanisani, ni mpiga ngoma, sauti yake inasikika ya wapiga ngoma.
Ah, nilisikia vibaya sana.
Aende akapige drum,
Da.
Abi.
atafute namna, amtafute mtu amfunze kupiga drum. Ni mfanya huduma huyo.
Abi, mbona unaniumiza moyo hivyo Abi, please.
Achane na mambo ya hii miziki ya dunia dunia, achane nayo mambo ya mamiziki, labda aende akajiunge tu na timu ya praise and worship kanisani, vinginevyo itakuwa tu ni kupoteza muda.
Abi, Abi.
Kweli atachelewa, nakwambia utachelewa sana, nakwambia
Nitafanya hivyo basi. Naamua kusema nitafanya hivyo basi. Nitafanya hivyo.
utachelewa sana.
Nitafanya hivyo basi Abi.
Sasa na next time usipeleke feeling zako kwenye TV wewe, acha hivyo
Oh God. Sasa
mambo ya mitandao jamaa, hapana. Kwa Irene hapana, no, no.
kwani kuna ubaya? Eh, Abi, Abi.
Oh, amekata mwanangu.
Ah, bro.
Damn bro. Ah, amekataa kabisa mwanangu.
Ah. Bro.
Pole sana bosi, pole sana, pole sana.
Anyway.
Usijali bosi, naelewa ni vitu vya kawaida. Ni vitu vya kawaida.
No, usilie mwanangu. Oh, mwanangu usilie. Tuko kwenye TV mwanangu. Unajua ni interview tena mbali bro. Usilie juu ya Abigail. Unajua atakuelewa siku moja, tutaongea naye taratibu. Nitaenda naye DM mwanangu, nitaenda naye DM, nitaongea naye mimi atakuelewa mwanangu. Usilie bosi. Unatia mwanangu, usiogope. Abigail atakupenda tu bro. Watazamaji, kama mnavyoona, nadhani mudi imeharibika, hata mahojiano lazima yaishie hapa kwa sababu naona mambo yamekuwa magumu. Tumeuliza tu swali la mahusiano na akaeleza kwa anampenda Abi, lakini kufikia hapa hatua ni ngumu. Amempenda mwanamke lakini ni mtumishi wa Mungu, ameanza kuleta mahubiri. Lakini tutajitahidi kwenda DM, tutaongea na mwanamke, pengine atakuwa mwelewa. Hii hapa ni SonTV, siwezi kuendelea na interview kama hii kwa sababu tayari mambo yamekuwa magumu na kama mnavyoona jamaa analia. Sasa sioni maana ya kuendelea kufanya interview na mtu ambaye anatoa machozi. Hii hapa ni SonTV, subscribe, like, comment. Kitakachoendelea kama Abigail atakubali mwisho wa siku basi tutawajuza. Hii hapa ni SonTV, mimi ni Shabani Osée Ngena S Money. Subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.